Sehemu ya pili ambayo muhimu tukumbushane ni masala ya haki za familia. Familia wana haki zao. Leo watu wanatoka asubuhi, jioni, watu hawapati kukaa muda na familia isipokuwa wakati wa ijaza, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Ijumaa siku fupi, siku ambayo mzee anaweza akapata muda wa kukaa na familia yake vizuri ni siku ya Jumamosi. Lakini bahati mbaya siku hii imechafuliwa na mambo ya mitandao, kwa maana mtu badala ya kukaa na familia yake akastarehe nao, basi utamkuta baba akakaa pale na mitandao yake, mama akakaa kule na mitandao yake, mtoto kakaa kule na mitandao yake. Basi imekuwa in tujalisuhum kaannaka tujalisu lmauta, hata ukikaa nao imekuwa kama unakaa na maiti au kama umekaa makaburini vile, maana hakuna anayekujibisha. Hata ukitoa salamu kama anavyosema Sheikh Uthman Maalim, ukitoa salamu utamsikia mtu anasema salamu. Watu wengine hasikii salamu alaikum warahmatullah, poa, alhamdulillah, yupo tu. Na wengine salamu alaikum warahmatullah, hata hakujibu, anakutazama, ndio keshaweka na foni zake humu, basi tena humkuti maskini. Kwa hivyo hii ni pointi ambayo kila mmoja inataka tazame kwamba familia wana haki. Na leo kuna matatizo mengi ya kifamilia baina ya mke na mme. Matatizo haya yameanzia katika idmanu fi almawaqi alinternetia. Matatizo mengi ya kifamilia baina ya wanawake na wanaume leo katika jamii yamekuja kutokana na hii matatizo ya mitandao, kwamba imekuwa mme ana idmani katika mitandao, mke ana idmani katika mitandao. Matokeo yake tusawiruhum shukuk, wote wawili wanaanza kupatwa na shaka baina ya huyu na huyu. Kinachotokea ni nini? Ni kila mmoja anatengeneza ukuta wa kujilinda kutokana na shaka ya mwenziwe. Sasa wakishatengeneza ukuta wa kujilinda, basi hii shaka inaongezeka, matokeo yake inafikia ndoa zinafanyeje? Zinavunjika.